It's the 52 minus 1, eh?
Is it? Yeah, one is gone.
One is gone.
Yeah, sasa tuko two sasa. Ah, we are doing well. Sasa ni 50 kuanzia next week, sasa ni 50 zimebaki.
Yeah, and of course hii ni ile wiki ya tension ya mtu yote ambaye alikuwa amekalia hiyo mtihani ya KCSE.
Tension.
Unajua results zikitoka,
Yeah.
unapatanga hii time ya December things are cool at home, watu wametulia na wewe vizuri, but then wanangojea serikali iamue vile wataanza kukutreat.
Yeah.
A lot of things changes. You might be having a very good celebratory December.
Yeah. Yes.
When the results are out, uanze kufikiria labda watu hawakupendi ama vitu kama hizo.
Hawakupendi. But this time walikuwa favored kidogo juu zilidelay. So wakiwa kwa hiyo grease.
Hazikutokea watu wakiwa bado na wewe sana. Yes, that's also an advantage.
Yeah, to the students.
Yeah? So sahi zimetoka, wazazi wameanza kuamua vile watataka na watoto.
Yeah.
So
Sahi unasema there's a lot of mixed feelings in family.
A lot of them.
Kuna kwenye kumechinjwa kuku,
Kuna kwenye bado kuna tension kidogo.
mzee aongei.
Mzee hataki kuona, anaona pension yake imeambulia patupu. Mama na yeye anaona aya, ile pesa ya kukopa chama, anaona sasa they already started thinking.
Miaka 4. Ay.
Now you cannot advise them. You know, the good thing is if you pass those exams, you can have discussions with your parents on probably courses or things that you would like to do in whatever seat.
Yes. In whatever city you want.
You are listened. You are listened.
Yeah, you are listened to. Unasema ukianguka kidogo kusikizwa hata ideas huwezi peana.
Stay with your ideas because the chance you had to showcase your ideas, you have umeikonjolea.
Yes.
So sahi ni watu masimu tena sasa hii wiki, a lot of relatives wataanza kupigiwa simu.
Yeah. Kijana.
Huyu kijana unajua, mtafutie tu mahali sababu akikaa huku ataharibika.
Tukijua venye atafanya.
Na hakuna kitu. Na sasa pia wewe unakalishwa chini, unaambiwa sikiza, ni either uende ukakae na anko yako Cliff
Yeah. Yes. Ama.
ama urudi, kama wazazi wako they are a bit democratic, unaweza pia pewa chance.
Yeah.
Unajua kuna wale watoto unajua ni werevu, lakini wako na ujinga ya kucheza cheza.
Yeah. Ama ile kampani walikuwa nayo hiyo shule fulani, mbua tumuhamishe shule arudie shule ingine.
Yes. I repeat, masimu zinapigwa.
Juu nakumbuka tukiwa chuo kuna wase ulikuwa unasikia huyu jamaa alikuwa chuo fulani alifanya hata form 4, lakini hiyo story ilikuwa chini ya maji.
Aliingia ni wale lakini ujuangi jamaa anasoma chini ya maji, arudingi mtaani na uniform, anakujanga na nguo za home na ni hivyo.
Ujuangi.
Alafu pia kuna wale pia sasa unaambiwa sasa immediately mzazi anaona unafaa kuanzisha business.
Business, eh.
Yeah, so unatafutiwa opportunities
Ukijaribu kusema utarudia, unaona hii ni kuharibu pesa tena, school fees.
kuna wale wazee unaambiwa hapana, wacha, no, it's not that.
Fanya kazi.
Yes.
Wewe ulipata results ukiwa wapi hiyo siku?
Nilipata results, I was actually by the what happened because results hazikuwa zinatoka hata December.
Zilikuwa zinakaa hapo ma March, April hapo.
Feb, no Feb.
Feb.
April tena mzee, kwani ni Feb zilikuwa zinatoka either the last week of January ama hapo Feb.
Feb.
So my mother had paid for me for some international computer driving license course.
ICDL.
Yes, driving computers. So nikiwa hapo vile zikatoka, I think akapiga simu, alafu akanipigia simu.
Akakwambia.
Nikasikia wakipiga nduru huko nyuma, nikajua mambo yangu iko sawa mzee.
Ukajua kuisha. Iko sawa.
There is a light at the end of the tunnel.
Yeah.
And I was so happy.
Zangu zilikuja nikiwa pale Ruiru. Unajua hiyo time ilikuwa unatuma SMS. Sasa niliona hakuna kutuma SMS.
Ni website.
Unaingia.
Kama hamuna bundles, mungoje muta, you will be advised.
Mtaambiwa kutoka kwa shule.
Yes.
Zilikuja nikiwa pale Ruiru, pale toll.
Is it when you are a construction worker?
Yeah, nilikuwa mzee, nilikuwa mjei mzee.
Unaona ulikuwa ushapangwa. Mzee kidogo alikuwa let him be doing something. Zikikuja zimupate kwa kazi.
So hiyo siku nilikuwa na tension sana, nimebeba mamawe hapo. Venye masaa 5 hivi zikatangazwa, nikatuma SMS, ikarudi, nikaona ka message. Nikajua at least I can do something to my parents.
You can forward and you can forward to your parents. Waone, yeah, so sahii watu wajipange na yes, unajua kuna watu wanaanza, nimeona watu wanaanzisha uvumi ati sijui D students employ A students nini nini. Unajua hiyo upuzi inafanya watu wengi sana wasisome na nguvu,
Hiyo ati D students ndio wana employ A students.
wana employ A students. Watu wanafaa kujua si wengi sana D students wame employ A students.
Kweli.
And there are also a lot of A students doing very well.
Yeah.
So watu wasikuwe misadvised na hiyo ka language.
Na kuanguka.
Ati na tena ufangiria you are this student from where? I always tell you your background kidogo it determine if the D kama unaweza endelea nayo vizuri ama yes.
Yeah. Where are you from? Hiyo grade yako. Ama but watu wengi wenye wameanguka, kuna hii msemo ya unaambiangwa whatever you got is not a determinant.
Which is true, but you'll work a bit harder.
Hautafanana na
No. Ule jamaa ataitwa pale akiamua kuwa serious anaweza kuwa na nini. Pia wewe mahali utaenda you'll work to work, ile kazi utaanza kufanya, you must become an A student in that work for you now to become that person that you want to be.
That work. Kutoka hiyo D upande mpaka
Lazima ukuwe serious kidogo. Sasa unajua tena unapata D tena umelegeza.
Sasa hapo ndio makosa inaingililia juu.
Tena unapata wengine ulipelekwa academy primary school. Ulianza kusomea ukapata great marks. I never understand that transition.
Ile ya gani hiyo ya academy?
You know, I remember even tukiwa seko kuna majamaa walikuja na 590 marks out of 700 nini.
Out of 700.
Lakini saa venye wakaingia pale wakalegeza mbaya.
Hiyo ni kawaida.
Calculus nini kidogo, Ma hydrogen peroxide manini vitu kama hizo, sulfuric acid inakuwa mambo ya amoeba.
Hiyo inawapiga kitu mbaya. Si kuna zile Rumors. Rumors zinatokea ati hiyo shule ulikuwa
Mambo ya vertebrates hawapati mzee.
haushiki bones.
History and government zero. Physics jamaa mambo ya pivot na fulcrum hapati.
Kuna hizo marumors ati ashiki.
Inamjenga mbaya.
Kuna hizo mastori zilikuwa zinatokea ati ile shule, hizo shule za hiyo design, ati mlikuwa mnaonyeshwa mtihani venye inakuja.
Lakini wengine ulikuwa unaona ni ukweli.
So
Because you see this guy mna expect even at form 1 aanze kuanza ku excel, lakini kidogo analegeza mbaya.
Yeah. So wale watu walikuwa wanaonyesha vile mtihani inakuja hapa high school sasa hawako.
Unajua
Mtihani inasetiwa na watu wengine wenye hawakujui.
Sasa now they don't give a damn. Yes, but I'm so proud. Kuna kijana niliona, there was a story that did rounds of a young boy who had alikuwa amerudi shule kama no, he had reported the first time with an empty box and 2 bars of soap, and he has gotten a B plus. Knowing
Abaso B plus.
where you come from is very important, eh?
Yeah. Aliingia na bar soaps lakini akatia bidii, alioga, alioga, alioga.
Ndio hiyo. So watu sasa kutakuwa na a lot of realignment. Kuna jamaa amekuwa spoiled pale nyumbani kidogo, sasa wazazi wataanza kuwa strict na yeye.
Bakule.
And it will be hard for him or her to understand why things have changed.
Walikuwa na drastically.
Yes, and they have to change.
Umeonekana wewe haujakuwa ukitia bidii kwenye ulikuwa, ni kutuchocha tu, umekuwa ukituchocha.
Unajua wazazi wanaanzanga kuona sasa huyu kidogo atateseka kwa maisha. You know, sometimes we think at that point when you're being advised probably to study hard na nini, unaonanga hawa wazazi wako na pressure na ni kama waelewi venye dunia ina operate.
Ne.
Na wewe hata unataka ukimaliza tu hivi utafute job, hutaki hata kuendelea kusoma.
Immediately.
Ushaanza kupata hiyo mentality.
Kuna ring light nini nini.
Na kidogo tena umeona ma motivational speaker hapa.
Wale wa IG.
Wanakuambia yani unaweza make money online.
Yeah.
We work for 2 hours, you make $10,000.
2 hours per day.
$10,000. Na manyama wamesoma mafala wanakaa kwa ofisi na walipi mshahara.
Wengine wanaenda kusomea madigrii miaka 7.
Na wewe unaweza make $10,000 in 2 hours kama umetulia.
In 2 hours. Kama umerelax home.
Sasa kidogo unakosa kutu. So wazazi wanakuanga kidogo mazee, wanaona huyu jamaa atateseka. That's why they are very strict.
Na hiyo worry.
If you would listen to them, unaelewa. Because sasa baadaye ukiteseka, unaweza teseka tena mpaka unaanza kuwa blame na kuwasumbua sasa kuhusu umekosa kitu ya kufanya.
Ndio sasa na kuwasumbua.
So be serious.
Na kuna mahali unatakikana.
Yes, but now also there is a transition. Tena unaweza ingia kembi ama kole tena ulegeze.
Hata kama ulipass.
Because also on that a lot of A students nini nini wakiingia tena huko, kuna wengi tena maisha ya freedom has come.
Yes. Kuna hiyo illusion ya now you have made it.
And of course and then it can get into you, unajua bado utapita. Alafu tena unapata freedom mingi sana ambayo you are not able to handle it.
Juu uliambiwa ustruggle high school, your university hakuna mtu atakufuata. Wasupa wako, unavaa nguo za home
Kila kitu, mangwelo, manini, unavaa nguo za home, unaweza weka nywele vile unataka, unaweza vaa vile
venye unataka. Na ulipata.
kidogo kidogo the degree become a facade.
Town ina deal. Town ina deal na wewe.
Vibaya sana. So there is also a lot of advice and information that need to be passed on those who have passed for the exams.
Hiyo ni dangerous sana. Kwanza hiyo ndio inamaliza watu vijana wengi saa hii. Kupass ukiwa high school alafu juu uliambiwa we tulia, achana madem saa hii. Ukimaliza chuo pale kampu utakuwa unakaa na mwenye unataka.
Wanaweza kutembelea kwa keja yako.
Na ulipass. Na so juu ulipass ukiingia pale kampo, watu by the way wangekuwa wanatembea kama wameandika ile grade walipata hapa kwa kichwa. Ingekuwa wanachora ndio watu wa kuidentify.
Alafu tena unapatana na watu wanakuambia nini? Me my peruse can't tell me nothing.
Huo ni kijana wa geti kali mmepatana naye.
Anakuambia wacha kwanza saa hii.
My fox.
Anawapigia unasikia mwakelelesha, anatumiwa ganji. Wewe pia unaanza kusumbua.
Shosho yako wa kuocha akutumie maziwa.
Na labda wauze mbuzi na uko na help. So sasa hii ni kipindi kingine tena ukiingia ni kuarada town kidogo. Sasa is very harsh for young people, so be careful.
Sana.
Kitu kingine unajua kuna rumors watu wanasema ati ile grades walipata asubuhi si yenye wamepata saa hii.
Asubuhi.
Kulikuwa ni ile tu mishap. Unajua kunaweza kuwa na some technical hitches.
Oh.
Sasa shida ni kama unajua in case upate grades zenye unajua si zako, tafadhali protest because unaweza
Yes. Weather ni mbaya ama nzuri?
no zote ikuwe mzuri na unajua si unaweza itwa medicine na mzee unajua you know yourself, ama uitwe course fulani hapo ya applied mathematics ama ile yako inaitwa nini, geospatial engineer.
Na hesabu unajua geospatial. Na wewe mwenyewe unajijua hesabu zero.
Unajimezo. So in case upate advise your parents and tell them you need to appeal, we get the correct ones because you know yourself.
Don't risk. Wewe ndio utaumia.
Yes, but kuna kitu ingine watu hawajui. Hizi ma technical institutes zenye ziko mingi, some of them are having some very very great courses that you can do in a shorter period na pia uanze kushughulika.
Yes. Yeah.
Wacha ujinga.
Ni zile zigani unasema hizo technical, zile polytechnic.
Hapana. No, yes, polytechnic, TVETs, vitu kama hizo.
TVETs.
A lot of people because of the influence na love for white collar wametaka kufanya hizi makosi mingi, and that's why you find a lot of jobless people with very magnificent names in their degrees.
Yeah. Yes.
But kuna hizo zingine. So hata ukiitwa, mwambie hata msee, hata ukiitwa story ya kwenda kusomea mambo ya ng'ombe,
Ni kweli.
jua ng'ombe hazitaisha.
And when you are a ng'ombe specialist, si wengi Kenya.
Yeah, very few. Yes, ni watu kidogo.
Ehe.
Unaona?
Kwanza kuna mwingine juzi amekasirisha babu yangu sana.
Kwa nini?
Alifanya ile artificial haikushika jo.
AI. Ni kama ale place ale lazima akuje.
Alafu ati ndio akuje tena. Ati atoe maziwa ingine.
Si ni njoti ingine. Lazima mlipie hii njoti. Ni ng'ombe yenyu kidogo.
Kula moto mbaya. Akimpigia simu, we, hii yenye uliweka haikushika, naona ikiitisha.
Aishi. Anaona ng'ombe venye ina behave is on hit.
Jo.
So there's a lot of interesting courses that people play with.
Yeah.
Vitu za automotive engineering, mavitu tu mingi sana.
Watu wakiitwa unasikia watu wamekula moto because umekosa advisors, ama watu wengine wanaanza kufanya ile inaitwa interward transfer. Umeenda sijui ukasomea Laikipia University, but marafiki wako wako Coast, unataka kuwafuata huko.
Oh, unataka sasa kutransfer uende Coast. Uende Mombasa.
Ama sijui unataka kuja wapi. Watu waache hizo, enda usome na nguvu.
Yeah. Hata mambo za plumbing nini nini, kuna mavitu masonry, carpentry hizo.
Hizo vitu technical, ukwewe ni mnoma skill.
We ni ngori, yeah.
Si mnajina anaona naambiwa kuwa na skill.
Skills. Kuwa na skill.
Skill ni muhimu.
Ni nini unaweza fanya ulipwe?
Watu wawache kucheza na masomo kidogo, si ndio?
True. Kweli.
Yeah.
Because that's the future of the nation, as you always say.
Usidanganywe, we cannot all be businessmen and entrepreneurs and innovators.
Yeah, some of us have to be academians.
Yes. Na lazima nchi haiwezi grow tu na watu wote ati ni watu wa deal na mabiz.
Yeah. No.
Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani.
And I think unajua I've been taught, my mother used to teach me to say three words, which she has insisted until today, that if I master these three words, your life will not be as difficult as it can be.
Uh-huh. Which ones? What?
So
Hizo ni gani hizo?
those words are is please, thank you, and sorry.
Uh-huh. Mm-hmm. Please, thank you and sorry.
Yes. So sometimes you can get something, but if you don't say thank you, you will not get it again, for example.
Again, yeah.
Okay? Please is just being kind.
Yes.
So those three words, she has insisted since I was a small person.
Uzoee kuzitumia.
Yes. And when you want to apologize, you also apologize genuinely.
Yes.
Okay?
Yeah.
And at this point, I want to apologize as an Arsenal fan.
Wait, wait, wait. You want to use one of those words right now?
Yes.
Which one?
I've been taught sorry.
Sorry.
I want to use sorry now.
Ni nani unaambia pole?
I want to speak. You see, what I've been taught is that if you master to use those words, life will not be as difficult.
Yeah.
It can be easy.
Yes.
Because now I know we have 5 months to go as a football will be played.
Yes.
I want to apologize as a national fan to anyone that I might have used words of Kiburi, Madharau,
Mm-hmm. To who? Kwani jana uliongea?
not yesterday, in the past, because of our success, probably I have uttered words that were meant to hurt people who support other teams that from...
Uh-huh. Yes. Specifically Manchester United.
Yes, and those among those also from Manchester City, I also those from Liverpool. I want you all to understand that football is a game of love.
Yes.
It should unite us together, not separate us.
Yes, not separate us. Yeah.
And if there are some words which were unkind, boastful, as a national fan that I used before, trying just to, getting carried on by the moment, I want to say that I apologize profusely.
Yeah. Yeah. Yes.
And this apology is unconditional.
But the same thing will happen. You know, football is dynamic.
No, that's why I'm saying I want a peaceful 5 months. And I want to sit down with the people probably I've said some not so good words, and I told them their team was like on that exhauster you were, yeah, it was on those things that I told them that their teams were like those things that are carried by exhausters, and I belittled their capacity to play some good football.
Yeah. Yes. Was trash. Yes. Yeah.
So I will just like to say that I am sorry.
Yeah.
And I believe social coexistence, harmony, and love is the way to go.
Is the way. Yes.
So in the words of a former president, the late President Daniel Arap Moi, I want to say, kama kuna mtu nimekosea
Yes. Unanisamee.
na kama pia kuna mtu amenikosea.
Nimekusamee.
Yeah, so yeah. Let's just watch football in peace, eh?
Tuishi kwa amani. We don't even know those guys.
Yeah.
They don't know us. Arteta does not know me. Pep Guardiola.
Oh, no. Tumetolewa timing, and that's why you must know when to apologize. Eh?
Yes. And you know, even some, Yes, you must know.
Yeah? You know that. Because sometimes, yes, you can apologize at the wrong time.
Ni timing.
So don't pre-apologize or post-apologize.
Or post. Yes, fanya good timing.
Fanya good timing ya apology so that unanielewa, inasaidianga sana.
Yeah.
And be genuine with your apology.
With the apology.
Yeah.
As a Man City fan, we forgive you. We understand this is a game, and football will remain to be football.
Yeah. Yeah. Thank you.
Football was there, it is there, and it will still be there.
Yeah. Thank you so much for understanding us.
Yes. So small things will not make us not sit together and watch upcoming matches.
Yeah. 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 Yes.
Let's enjoy. But it was a good match. Though,
No. Let me just say that.
comment na mambo ya venye watu walicheza nini.
No. I cannot. It was painful. I want to say, yeah, and sometimes pain should make you be the bigger person and just know that for this chaos to not continue, you apologize and things move forward.
Yes. Yeah. You apologize. Yeah.
Eh?
Yes.
Okay?
Yeah, tusonge.
Yeah, so tafadhali.
Hayo ni matamshi ya fan mkubwa sana wa Arsenali.
Mkiniona huko nje, and of course we'll also reduce jazi, unajua tulikuwa tumezitoa sana.
Jazi ya Arsenali nimekula.
Maemirato zilikuwa mingi sana huko.
Zilikuwa mingi.
Yeah, we will also promise that only the big supporters
Are supposed
watu wapunguze.
waache kuvaa.
Let avoid the noise.
Kuna zingine niliona Emirates ya Ruiru sijui imeandikwa sijui imemispeliwa. Imeandikwa design sijui gani. So watu wenye wana purport kukuwa Arsenal fans, we know you. Na hata apology zenyu hizo zenyu hatuzitaki.
Wannabes mnawamezea.
Tunawamezea. Sio lazima uvae jezi ndio ati ukae wewe ndio stout fan. Watu wa Arsenal tunawajua.
Yeah, so let's calm down on the emotions and let's treat this as elections.
Yeah. Yes, during this time, tough time.
Yes. Hii ni wakati ya results have started to trickle down. The same way you manage yourself in a political race where you are supporting a candidate and the results start trickling in.
Yeah.
How you yes.
From the different counties and constituencies.
And Chebukati
Is there announcing.
is there announcing and saying tomorrow.
Yeah.
So let's have a peaceful coexistence for the next 5 months.
Do you want some privacy during this time? Kama venye familia, the family is asking for privacy.
For privacy during this difficult. Yeah, I asked for no semi-privacy.
Yeah.
Yes. I'll be seen in various, yeah, but probably I will choose to watch the matches in a more not so public spaces.
Yeah. Space, yeah.
Yeah, so kuendelea tafadhali.
No problem. We will accord you that.
Yeah. And also there's a lot of, I don't know, I think members of parliament, senators, cabinet secretaries, everyone has just decided to support football.
Eh?
It's a good thing. I just want them to maintain. There is a lot of leagues happening here and there.
Oh yeah. Especially huko mashinani nini?
Yeah, ni mingi sana.
Ni mingi by the way.
Yeah. So I'm hoping that it's something that can be maintained every year or after every 3 months.
Yeah. Yeah.
Yes.
With heavy awards.
Yes, heavy, they are very heavy. And we also encourage those who want to become leaders in those areas. Unajua, it's very possible hiyo mtaa kukuange na ligi kila wakati.
Ni possible.
If the aspiring MCA decides to do something, the MCA is also doing their league.
Yeah.
MP decides to do a league.
Yeah.
Women rep decide to do a league.
Say to do a league.
Senator, governor, if there is a cabinet minister from that, they decide to do a league. Alafu sasa rais naye KFF naye amue sasa ni yake.
Mweni yake.
Sasa watu wapewe maziwa na waanze kucheza football.
I think
Watu wanaweza amuka sana.
inakuanga strategy moja inatumiwa sana hapa Kenya ya kisiasa. When you start earning some money nini nini, one of the strategies you employ is you have your own club.
Clifton Kingo Super Cup.
Super Cup. Na unawabaia jezi. Alafu sasa unaorganize ligi sasa. I think anaitwa nani huyu jamaa? Huyu Mrasia.
Nani?
Huyu jamaa wa Chelsea na nini?
Abramovich.
Abramovich, has he stood for any political seat in Russia?
No.
Abramovich Super Cup.
No. You know, actually, unajua sahii njua ile vita, actually Chelsea si yake. Ni kama amenyang'anywa na UK.
What? Na nani?
Sanctions na vitu kama hizo.
Oh.
So hata boat, kuna boat yake kwa mahali haiwezi songa. Ilikuwa vita ikianza, it was in some waters. No, for me I'm saying it should be something consistent.
Yes.
And any politician who is doing it should be doing it because they love football.
Yes. Na ikuwe impactful kwa society.
And also itoe watu kwa idleness.
Idleness.
Because ni ukweli, sa ile game inachezwa, watu pia wapigi madre sana.
Kweli.
Juu tena unajua huwezi piga bangi ukacheze game.
Ukacheze.
Bangi za sasa hizi kama za kitambo. Za kitambo nasikia ati watu walikuwa wanavuta wanaenda kulima shamba. Sasa hii unazuzuika tu na unakula chakula na unakula chakula yote yenye nyumbani.
Una medi.
So it's also get people away from alcohol and drug abuse.
Yeah.
So the point I'm saying is for sustenance. Isikuwe ni kipindi tu moja ya distraction ama kitu kama hiyo Na hype na watu wasahau wako na mashida, alafu sasa tena iende.
Na hype tu.
Let it be something meaningful and consistent.
Ndio pia inspire generations.
Yes, na watu watake, because there are a lot of talented guys huko mitaani.
Yeah.
So zikitokea alafu sasa ziende nationwide. Unacheki? Mimi nataka kuona wase wa huko Ocha wakicheza sasa pia ma intercounty nini wako level lingine.
Ma intercounty. Manini. Mweshi wa huku na mweshi wa
Wabishane sasa na mtu na timu yake.
Bas, juu ile Super Cup kuna winner na we Super Cup yako winner wakutane.
Ndio. Leta watu yako. Tupige. Si ndio?
Yeah.
So yeah, more about football. Yeah, I have just said I'm sorry. Na ujue mzee tunakuja, tuko karibu kuhost AFCON, eh? Unajua ni sisi tuta host, eh? So I hope hizi initiative zote they are meant also for scouting purposes.
Yeah. Oh, isikuwe tu ni iishie tu hapo kwa kiwanja.
Nataka ile passion naona watu wakibeba hizo mapesa.
Maganji.
Maganji unajua zinafikishwa na mahelikopta kwa mastedi na nini.
Mawad.
So hiyo ganji, hiyo passion ya kuibeba, hiyo passion ya kufanya hivyo ikuwe pia ni ya kucollect talent na wasee wakuwe wanoma na waendelee vizuri.
Talanta. Yeah.
Na sasa pia our minister wa sports akuwe rada. Hata yeye niliona alikuwa na ingine moja juzi huko Busia.
Kwa hizo.
So if those things can be used for us kupata ile kikosi top yenye pia tutapresent pia tupige watu, it will be very nice.
Ya ball. Yeah.
Ama namna gani? Si ndio?
True that. Yeah. Ati unasema tuko ndani ya BARTALK na watu wakiwa ndani ya BARTALK wanazungumza
Lazima tuongee mambo ilivyo.
mambo ya nchi, mambo ya nyumbani, mambo ya kanisa, urafiki, shule, nini.
Usherati nini? Vitu kama hizo.
Yeah, man.
You know, it's becoming very dangerous to have sex in Kenya with strangers.
Eh? Lakini something has to begin from somewhere.
Yeah, and that's why it's saying we are getting to know each other, not to eat each other.
Each other. To each other, to eat each other, then know each other.
When we don't, then your process, sometimes it can work like that, but it's a dangerous move because it's dangerous to a lot of people.
Mi, personally hiyo sijawahi nini. Sijawahi, unajua zile venye watu sema, hey, I've had a one night stand. Hey, mzee mi sijawahi angukia jo.
Angukia.
The last time I tried that, I lost my phone.
I remember very well.
Vividly.
I saw you. I've never seen you emotional because of a phone like that.
Nililala mteja.
Ni ukweli, ni ukweli. I've had an experience. I will not deny that in my young days, probably one or two.
Yeah. You benefited from your
Yeah. But I would say it's a dangerous thing. Because unajua hapo sasa inakuanga ni Mungu akulinde. For both the parties. Wewe unajua umebeba mtu, hakuna mtu ubeba mtu akijua ni mwizi ama ni muuaji ama ni nini.
Kweli. Na umjui. Kweli.
Unabebanga mtu ukijua mzee sasa hii tunaenda tufanye mambo tufurahie mbaya, alafu tuongee tuone kama labda tutakuwa tunaonana tena.
Atakupea. Tutafurahia. Yes. Na hapo sasa ndio urafiki na
Yes. So but I think The kind of lifestyle we are living here in Nairobi,
Yeah.
kuna need order ya you see, like in some countries if you go, unajua sahii tuko kwa wakati wa biashara mingi,
Yes. People are doing business.
entrepreneurship, which is solving a problem.
Yeah. Yeah, in different ways. Kuna wenye wanauza dawa ya mende, wengine wanauza nini, chuma, kila kitu.
Yes. And there are also a lot of vagina entrepreneurs and penis entrepreneurs for that matter.
Yes. Kila mtu anaamua ile product anauza.
Yes. Na ile sehemu ya mwili ambayo itamtengenezea pesa. Tukiwa kwa hiyo shughuli, I think probably the government needs to looking into ways of probably legalizing
Legalizing the business.
and the oldest trend in the world. You know, it's that one, eh?
Yeah.
So that it is conducted in a manner that is safe and it will guarantee security for all citizens, whether it's the buyers and the sellers.
Yeah. And the sellers, yeah. Just like we have experienced with some online market applications, people get robbed. I am a victim of the application.
Oh, yeah. You wanted to do business as a seller.
Yeah. Yes. I had a seller's account.
Yeah.
Yeah. But that hiyo si itafungua vitu kama open door ya licenses, boards zenye zina ukiwa na complain unaenda unasema huko.
No. No. You see, there will be systems. You can say some certain houses, for example, in Kilimani or in a certain area, that area, the only business is conducted is XYZ. And so whoever is getting there must submit their details.
Oh, huh? Yeah.
Vitu kama hizo.
Yes.
You see, it becomes managed professionally.
Oh, controlled.
Yes, it's controlled because other countries have tried to do that. Unanielewa?
Juu sasa hatuwezi kataa sasa ni biz, by the way.
Iko organized there. No, it's business.
Yeah.
It's business and the people have needs. You have needs, there's somebody, nini, nini.
Yeah.
But now, so that it's regulated, even the prices will be, unajua.
Yes. Yeah. Yeah. Na ndio also the seller and the buyer wote wakuwe protected.
Yes, all of them are covered.
Ah.
Okay?
Yes. Juu hata saa hii mimi nikiingia hapa town, niingie kwa duka fulani, niangalie hivi nione license ya Kanjo hapo ya bla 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 nini fire nini, alafu kuna picha hata hapo ya rais.
Fire. Nini, vitu zote.
Hao watu waki in case hiyo product iende nione niliingizwa, ndarudi na nita complain.
Yes.
Nikienda Central nionyeshe hii duka waliniuzia hivi na hivi na si hiyo.
Counterfeit. Yes. So it's there is need because we must agree as a society that it is at that level, and but it is also decorated.
Yeah.
You know, originally we would probably think that the people who are in that business wako Koinange, wako Hurlingham, kuna barabara hapo ukipita,
Yeah. Hata hapa Parklands kuna
ama wako pale Odeon Cinema hapo opposite, kuna mahali hapo ilikuwa.
Audio niko.
Yes.
Umetembea town.
Ilikuwa hii ilikuwa ni Soma.
Oh, soma.
Ilikuwa na kupiga Napoleon hapo Sarege na Ndau. So you see, those are areas that were known that certain. So now it has taken another form.
A twist.
Okay? So people who are in that business pretend like they are not in that business.
Yes. Yeah. There's a day we entered somewhere and you raised the alarm. That's when I knew it is serious. Ukaniambia, hii, kwani what is happening in
A lot of entrepreneurs are here. Eh?
Yes.
And you see, so I think it will let order and it will protect a lot of people.
Yeah.
And also people should know that if you want to do business with a stranger, it's good you let somebody or somewhere know that you are intending.
Yeah.
Unaona hata pale tuseme ni kwa club sasa, wewe umeamua unataka kuchotana. If you have good friends, they should be able to get the details.
Yeah. Also vet for you.
Na details pia wapate.
The mchotwi.
Ndio ukienda upigwe mchele for example, watu watajua.
You know where the basmati is coming from.
Yes. But unajua sasa, unajua unataka kuchotana, lakini unataka kuchotana kisirisiri.
Mambo yako isingililiwe.
Na tena umeambiwa mtoto asipretend kuna kitu mnaongea.
Mnabonga.
So nobody is alert.
Ay. So wewe ndio umejiingiza by the way.
Ushajiingiza na unaona wewe ni control. So katika hiyo process, that's when you end up going with a thug.
Unanyoroshwa.
Okay? Then if I also feel like people who are operating websites that connect strangers with each other, to hook up, the sites should be actually be able to get also the right details of those people.
To strangers, yes. Yeah. Ama waeke disclaimer hapo. Unaona hata kwa parking, park at your own risk.
Pocket your own risk. So ingine waseme weke F.
Hapa ni P tu watabadilisha.
Una ujinga. Waseme the business is not liable for loss of items.
Matatu inaandikwa chunga mali yako.
Sindio? So because I think is important.
Yeah.
Yeah, and because people need, yes, yeah, people need to be protected while they are getting happiness.
Hey, by the way, iko na ni wide hiyo kitu mpaka hizo apps. Yeah. Because one thing when you are pursuing happiness and unajua hiyo kwanza kidogo ile sense ya security inapoteanga juu umejiachili na ulikuwa prepared kujibamba.
Yeah, they need to be.
So saa ingine when kukiwa na tu vitu zina kucover ni fiti sana.
Because and I think we are not wrong when we demand that people in both the buyers and sellers need to be, because they are great contributors of our economy. If you look, for you to have sex in Airbnb is because you cannot have sex in your own house.
Yeah. Yes. So you have to seek.
Yes, and you'll find that a good number of people who buy and those who sell and also those who are in happiness. Unajua pia kuna watu not for profit, but it cannot be done in somebody's house.
Yes.
And they are also volunteers and philanthropists.
Yes. Yes, but yeye anakwambia anakupea na cost.
Yes. Una facilitate movement na accommodation na chakula.
Atengenezi hata shilingi. Atengenezi kitu.
Yes. Yes, exactly. So if you look at the number of houses, I can't assume that most of Airbnbs, especially in Nairobi, are used by international tourists.
Yeah, it's locals.
It's the locals who are just touring for a few hours.
Yeah. Hata hao international sidhani hata wanamezea.
Wako, lakini not like a very, you not say a huge number.
Yeah.
The people who actually support that business of accommodation, you will say majority ni local, and their tourism is for a few hours or a night.
Are the locals. Yeah. So you can end up to having 2-3 locals in a day using your facility.
Yes, exactly. So because they are a great contributor of the economy, I feel the government should be able to protect.
Yeah, by the
Yeah, because those are big investors.
Juu very many people will be affected in case wewe ukuwe na fear ya kuinteract na stranger.
Yes, utaambia watu wengi.
Hautanunua pombe, number one.
Good.
Which industry is that?
Transport industry will suffer because now you cannot move person A to where I am.
With transport, move. Yes. Haya, real estate will suffer.
Yes.
Hospitality, mambo ya food.
Yes. Yeah, because when people are there, they also do what we call Uber Eats.
Because of just one cancellation. Yeah.
Wanafanya nini, wanaitisha nini, vitu mingi sana.
Bolt food, sijui nini.
Yeah. So hata hii tunduka tubonju nini nini
Yes. Tule zile za usiku.
zitasuffer sana.
Cause macustomer pia kidogo
Yeah. So chemists, they will affect a lot of industry.
yeah, suffer a lot. I think yeah.
Watu ya bodaboda watapata shida.
I think after the border border, I saw they really contribute a lot to our economy. I think that is the next. Maybe hata labda iko juu.
Yes. Yes. I also hear bodaboda wameenda kotini. Taniambia hiyo story. I don't know, they have a funny story.
They are saying. I don't understand it. But hii group ya entrepreneurs, lovers of happiness and also philanthropists, volunteers should be very, very protected.
Who would come up with such a maybe a program or a body? Ndio if you're an entrepreneur, you register.
I feel,
Itakuwa hata you can dial star 69
I feel if you Unapata license, unavetiwa, location yako inavetiwa.
Yes.
That's where you operate. So ukichange watu wanajua probably you're planning something.
Aliam.
Unaona, so mi na support na nasema mambo iangaliwe.
Yeah. Just venye hata kuna kuanga na Bouncers Association of Kenya. Kukue entrepreneurs.
Hiyo wako kuna wakati, lakini hao wanakuanga mainstream, wanatokeanga wakati wa kampeni.
Niliona kuna wakati waliongeleshwa Makindu mahali kulikuwa na rally.
Yeah.
Na wengine wanapeangwa mpaka do.
Yeah.
Sijui hiyo
Substantial amount of money
ya kusupport. Sasa sijui biashara wanasapotiwa aje.
Yes. Naongelelea hao wengi wenye wanaoperate kwa black market. Watu ya magendo.
Yes. Yeah.
Na hapo ndio pesa mingi iko. Unanielewa? So yeah.
Juu kama maeria kama Koinange hivi, hizo maeria una ni soma tao nini nini. I think they operate like nduthi guys.
Au kuna price.
Uwezi, kuna wase wa nduthi uingia kwa shimo. Unasikia hii shimo kuingia ni chwani ni 30K. Mzabai kana anakuambia 50.
Unalipia.
Mza what? Kukaa kwa hiyo shimo.
Juu iko na biz.
Juu iko na biz. Wase wa taxi the same.
Yeah. I think I would like what we call zinaitangwa task force.
Yeah.
Ama ni zile committee za bunge. Kuappointiwe watu kidogo waende sasa hii benchmarking ya ukweli, waingie nchi ambazo No, pale Amsterdam.
Yeah. Thailand inafanyika? Amsterdam.
Hapo wako na unaweza ingia hivi.
Ah, you can benchmark from there.
Yeah.
Na ni wapi kuna zile ma cube ulikuwa unaniambia za ati kwa street hivi, but ni kama duka but you can enter.
Is in Amsterdam.
Oh, is Amsterdam.
You can do window shopping of Kinini.
Ah.
Useme waje niingie hapa.
Ni kama zile
Uulize bei uende utafute pesa urudi.
urudi. Narudi.
Yeah, so unajua hii kitu nilisema because hii kitu wakaingiza hata taxation.
Yeah.
Inaweza ingia pesa mingi sana.
Ah, juu watu wamepewa hata ma license. So kutax ni rahisi.
Yes. Na tena ukitaka kupatia mtu do unamwekea kwa poto.
Alipwe na venye kuna KTDA.
Analipwa kama imekaa mpaka NHIF zake zote, vitu zote, housing nini zinakatwa hapo.
Na hiyo board yao.
Sababu unaweza pata mtu amepatana na mtu amepewa 5,000, 10,000, 50,000.
Yeah. Na haijataxiwa.
This is undeclared income.
Yeah. It's like a donation.
Unaona mwingine amepewa 1,000 nini, lakini ikiingia kwa portal inalikiwa tu na namba yake.
Inanyongewa huko juu. Yes.
Ni kama a citizen. Lakini sasa hii ni ya kitu ingine sasa.
Yeah.
So inalinkiwa bro.
Venye madereva wa hizo ma applications za taxi wanawekeangwa maziwa.
Yeah. Na pia ukiwa baya unaweza lipa anonymous.
So anajua? Oh, si lazima ujulikane umebuy.
Unaweza lipa anonymous, lakini gava inajua lazima ikate maziwa hapa. Ndio hao watu sasa wakuwe pia na framework ya kuprotectiwa vizuri.
Yes. Gava iko interested na ni nani analipa.
No.
Ni milk na mwenye analipwa.
Yes. Yes. Unaona, na pia wewe kama unalipa sana ujulikane uko na pesa
Yes. Pesa mingi. Pesa yako inaendanga wapi?
Unaona, na pia na kama pia tax inakatwa, you still contributing to the economy.
Yeah.
So
And that will avoid a lot of many bad things.
hata kuvuta utakuwa unavuta ukiogopa.
Yeah.
Unajua imevetiwa.
Kweli. Hii ni vetiwa na gava.
Unaona? Kama pia ni mtoto akitaka kuvuta mtu fulani ama mvutaji. Hebu imagine ungekuwa kabla ni mtoto kabla avutwe na mtu, kwanza inamtumia profile ya huyo mtu.
Yes.
Unanielewa?
Na si profile ya huyu mtu amejiandikia ya ukweli.
Mpaka iko na mpaka good conduct mzee. Huyo mtu wanasema huyu jamani mpolite, ana mambo mingi nini nini.
DCI. Yes.
So mtoto hata sasa akienda kufanya mambo yake Anajua huyo mtu Ni msee true ama huyu jo ako blacklisted.
ni msee true.
Huyu ako na ma red flag, huyu ni ngori.
Huyu siwezi.
Unaona, alafu pia unaweza retiwa. So kama for example ulivuta mtu ukafanya kitu ya ufala, huo mtu ana report.
Huo mtu akaripoti.
Hizo details ziko pale. Kama uvute mtu uko na uko na two star, uko na makesi fulani nini hivyo.
Uko na two star. Unaweza piga mtu kofi.
Ama unaweza fanya hivi na hivi. Unaona ni kitu inaweza
Ikikontroliwa yani inawaka. Kweli. It is high time, by the way. Kama nchi za nje wanaangalia ways of regulating.
Yes.
Yeah, it's a big business.
Because wameona watu wanabuy.
Na sidhani kuna town haina hiyo shughuli.
Na watu yeah.
Kenya, town zote.
Sasa kama unasema town, kama mahali kidogo hivi kama pale tunakulanga nyama inaitangwa
Wapi huko ukienda Nax huko? Kinungi huko Kimende.
Hapana, inaitwa nini ile? Giko.
Kikopey.
Unafikiria ati hiyo place ni ati iko na place poa ya kupark malori sana? Wewe ukienda na hiyo barabara uonangi area ingine poa unaweza park. Ama hapo ndio unaona unaweza park viti sana.
Na kuna nyama inakuliwa sana hapo.
Mlolongo,
Mlosi.
So yani wachana na town, even centers.
Kweli. Kweli, even centers, yeah.
Yes, iko kila mahali. So if they became a framework, sasa unajua itakuwa under the watch nini nini.
It needs, yeah. Yeah. Like, juu kila center kutakuwa na ofisi hata. Kuna headquarter.
Si ndio? Na kuna mtu ako responsible. Unasikia huyu ni chief officer wa umalaya.
Responsible. Kuna officer. Hiyo town yetu.
Ndio anaangalia.
Masilai. Wewe anaitwa Chasing Peace of Mind Adekunle.
Anaitwa hivyo ama ni ngoma inaitwa?
Ngoma inaitwa hivyo.
Oh.
Hiyo jamaa, huyo jamaa peace of mind.
Anasema ana chase peace of mind. By the way, hiyo ni muhimu sana.
Chasing peace of mind, but hakusema aje.
Not chasing, actually getting it.
Or getting peace of mind.
So yeah, if you don't have it, chasing.
What is lack of peace of mind?
Kufikiria tu mambo mingi za kifedhuli na utulii. That's not to mean ati unafaa kushinda zone ukimedi. You watu wengine hivyo sasa ndio wanaichase.
Oh, kuchase peace of mind na kumedi.
Na kumedi ama umepiga ng'ang'o zako sasa tufikiri.
Nataka kutulia.
Nataka kutulia, sitaki mambo mingi.
Sitaki mambo mingi.
No, please. That's a short term measure.
It is shortcut.
Yeah, which inaweza fanya sasa hata ile peace of mind ulikuwa unacheza huko mbele usipate.
Iende mbali.
Isonge sana.
Badala we get iende zaidi.
Yes. But I think by experience, I think peace of mind is also lack of peace of mind is caused by inaction.
Inaction. Inaction is failing to do actions.
Yes, things that you're supposed to do.
To do.
Yeah.
Kwa hiyo inarudi back to
Yes, to the sender. Hey, because sometimes kuna vitu lazima useme hii nitawacha.
discipline.
Hii nitafanya hivi. Sasa ndio nisivilingi hivi vibaya.
Lazima ni correct.
Kama nimezota nafaa nifanye hivi na hivi.
Hivi na hivi. Ndio ni sote.
Because you are the one who felt.
Ni nini nitafanya?
Yes, ndio usisote sasa.
Nini Ni nini zinanisotesha?
Yeah, peace of mind.
Ni
Sometimes getting peace of mind mean disrupting the peace you have.
yeah, budgets, making some unpopular decisions.
Decision. Very unpopular.
Yeah, that are very hard.
Yes, and you know, yes, and for you to be a leader, you must be ready for that.
Yeah.
To make an unpopular decision.
You cannot be a government that just makes popular decisions.
No. Why are you even ruling people? Yes. Lazima kuna vitu utasema watu watafurahia.
Yes.
So, umenielewa?
Ndio uachieve, ndio isiende mbali peace of mind.
Yeah. So peace of mind sometimes mean disrupting.
Including hata kuachana na watu.
Yes, because you'd rather disrupt your peace of mind for 2 months and have it forever, rather than staying in that state of being disturbed always because you don't want to disrupt more.
Yeah.
Unajua sometimes ni kapain more hutaki kusikia.
Yeah. Hutaki kusikia more pain.
Kenye una feel unajua unataka kuicover juu.
Unataka kuicover. Unapiga mara moja.
Unaipigisha ndio hiyo sasa. Mapain kila mzee. Ndio hizo sasa mang'ang'o na manini.
Kwanza kuna wase wanajua mpaka zile ma painkiller, mpaka msee anaweza kwambia jina ya painkiller ushangae, hiyo ni painkiller gani hiyo hiyo?
Unaizima mbaya. Umeadvance sana jo mzee.
Tumenielewa? So lazima sometimes ni kapien kaingie, ukuwe usumbuke kidogo, alafu sasa ndio upange mambo.
Nakupata. Lazima udeal nayo. Disrupted kidogo. Mr. Cheva tukiwa Raima alikuwa anatuambia, but is good motivation for kids when they are in school.
Mtu asichukulie serious sai.
Ilifika point nikatupilia mbali hiyo nini. Alikuwa anatuambia
Moto.
hiyo moto yake, but ni poa, ilisaidia kidogo hapo.
Yaani you threw the wise words of Mr.
Yeah.
Umesema anaitwa Mr. nani?
Mr. Cheva. I still keep them, but we can discuss. Alikuwa anatuambia life iko na gunia mbili.
Ah? Please keep going. Let me see Mr. Cheva's wisdom.
Life is two sacks. Life is made of two sacks. One has sugar and the other one has pepper. Pilipili.
Ah, nimeona kwa nini ulipotupilia mbali. Ulianza kukula pilipili sana sasa.
Now you and the rule of life is that you have to consume both. Ziishe. So it is you to know what you want to start with.
I think it's a good the man is a man of wisdom.
A lot.
Continue, continue, continue.
A lot.
He's a man of wisdom.
Zote lazima utadishi, lakini we ndio utaamua ni gani utaanza na.
Kama unataka upike shuga yako, alafu maisha baadaye ni pilipili na kunyorosha, ama ubalance kidogo kidogo,
We ndio utaamua, lakini zote lazima utamaliza.
ama uanze na pilipili umalizie na shuge.
Udishi sukari yako pale. So alikuwa anatuambia
He's a very wise man actually. Very wise.
alikuwa anakuambia usichelewe kuja chuo. That is some of the pilipili that you are consuming at your age now.
No, you are consuming sugar.
No, that is pilipili. Usichelewe, usichelewe.
No. Sasa wewe ukichelewa si unaenjoy kuchelewa.
Wewe ukichelewa una consume sugar yako.
Ni sugar yako una consume.
Una dish, So juli utaenjoy kulala nini?
Pilipili ni baadaye. Yes.
But for every kulala we jua kuna pilipili mbili tatu.
Maisha. Zitawekwa.
Utadila.
Where is Mr. We should visit that teacher.
Mr. Cheva is the guy. Mr. Cheva yani ni yeye alinifunza. Unajua mimi high school sikusoma kizungu sana. Ile kizungu najua by the way nilijulia Raima. Mzee. Mr.
Kwani in Kiongwani you are just in Mukambo is you speaking Kikamba.
Cheva alinifunza kizungu ya high school haikuwa na mambo mingi.
And I met a friend of yours on 31st. He said from Mukambo.
From Muka.
He's called Brian somebody. Museo ama something.
What is he doing? What is he doing right now?
He's doing photography.
That is nice.
Doing some great work.
Our industry.
Yes, nikajua hii Mukambo is well represented.
Yeah. Sasa Cheva, Mr. Cheva yani alikuwa na Mr. Cheva alikuwa ni alikuwa anatufunza kuandika ma composition manini, but in discipline anaye alikuwa hatari mzee. Ule ndiye alitupigisha laini pale mzee, when I was caught up in a love triangle.
Is this the guy you are competing with and you are Adelaide, you are from Mombasa?
Yes. So Mr.
Then when you was short change ukaongea Kikamba pure.
Cheva Mr. Cheva alitupangishanga laini pale Raima. Hizo unajua hizo ma relationship za Raima hizo. So but kwa discipline he was top. So that was one of the things. Motto yake alikuja hiyo shule akapata ati ni hard work pays, akafuta.
Kisema nothing. This is nonsense.
Akaandika vitu zake, alafu akaandika Bible verse ile ya go to the ants thou sluggard, consider her ways and be wise.
And change your ways. Inakuanga na hiyo.
Alituwekea hapo pia hiyo. So
Ilikuwa imeshikana na moto. Nyinyi watu muone venye ants zinafanya. What is your school motto?
Tuone ndio. Ya Raima sikumbuki, lakini ya high school nakumbuka.
Which one?
It was victory with dignity.
Okay, that's yetu ilikuwa aim to excel. Don't have any other idea. Sikuwe na idea zingine far-fetched.
Just aim to excel.
Just aim to excel.
Yeah.
That was our high school. And then our bio primary was just school.
Oh, your primary.
They knew it's for you to decide what you want to do because the motto was we step ahead.
Ahead of what?
We didn't know to where. Sasa wewe ni uamue where do you want to step ahead. I think they changed it.
But that was it.
We step ahead.
Yeah, we step ahead.
Inakaa ya scout.
Twende. We
Twende mbele.
So unasikia yani na sasa ya high school, yani there is an instruction in the motto.
Yes. Come with an aim.
He's saying
The only aim that is required here is aim to excel.
is to excel. Yes.
Kuna mambo ingine ati
Na nikafuata. I think I concentrated on the motto. Yeah.
But school mottos ni very important. But I think ni poa pia watu wa come up na other ideas of school mottos.
What do you mean?
Ikuwe tena real.
No. No. Some people just need a simple message. Don't complicate a lot of it with writing nini nini. Eh? For example, ulikuwa unasema kama gani?
And then Wakuwe more real kwa hizi motto. Inaweza kuwa hata in Swahili.
Usicheze na life. Tia bidii.
Usilete ujinga huku. Vitu kama
Hapa ni shule.
fanya ile kitu imekuleta huku.
Focus.
Vitu yani zinakwambia wewe.
Vitu za advice, eh? No, I agree. That would be a great idea because
Kuna ingine jamaa alikuwa afanye John ache chuo, alikuwa anaitwa Mr. Kateti, alikuwa anatufunza hesabu. Huyo jamaa by the way nilikuwa nimesema
Is he the guy who was transferred then you guys celebrated? What happened?
yes, the guy had made me feel I cannot continue with school kama huyu jamaa ndio atanifunza hesabu. Na mimi najua vizuri kenye mimi hupata hesabu.
Oh, ulikuwa unajielewa.
Na nilikuwa najua hesabu inanipiga chenga mbaya. Alafu jamaa tufike form 3 anifunze calculus. Anifunze sijui nini. Na si calculus.
Atumeita nini? Kuna jina umeipatia nikashangaa. Hiyo ni hesabu.
Hiyo ni gani?
Kaona, it was just clarifying.
Huyo jamaa yani nilikuwa nimeamua kama ni yeye atanifunza nitachomoka tu. Alikuwa anatuambia this is not a fattening camp.
Na sasa kama wewe ni mnono na unapata hesabu zake, wouldn't I feel offended if I was fat and then is it, and I say, so why would he say that?
Na hesabu unapita. Akikupata kwa ngori na anakupiga ama anaona yani uko lazy, that is the term he would use while he's sending blows, yeah.
Ngoja, unataka kurelax unone. Unataka kurelax unone badala usome.
Usome. Na unakula chakula ya shule na usomi.
Na ufanyi kazi ama na ufocus.
So, school mottos kama hizo zinaweza changamsha watu.
Yeah, depending also on the kind of students.
You are, yes.
Na pia unajua some schools unajuanga ile shule wale watu wanakuanga huko ni wabaya.
By the way, kweli.
Wale ni wazuri nini nini.
Juu hata kuna chuo tulikuwa tunapatana nazo, unaangalia huyu mtoto wa hiyo shule, eje unaona wewe shule yako jo, mko nyinyi ni mahardcore.
Mko amuelewi. Eh?
Nyinyi ni mahardcore.
Because I think also it can also be changing. Unajua depending on ikuwe dynamic.
Ikuwe dynamic.
Hata hii term inaweza kuwa hivi, next time watu wanaambiwa kwa kitu ingine.
Oh, ikuwe ina update ka status.
Yes, ndio hivyo, inaenda ikichange. Unaona kulingana na behavior za watu. Unanielewa? Kama kuna kanisa juzi nilikuwa huko Kirinyaga. Hiyo church ni kadho fulani mzee. Hapo kwa gate wamechora watu wamebeba mizigo.
Mizigo like goods.
Hao wamebeba sasa ni kama watu wamechorwa hivyo wamebeba tu mizigo. So hapo kamoja kameandikwa wizi. Hiyo ingine mizigo ya umalaya. Hiyo ingine mzigo hivyo.
What?
So ukiingia hapo uko na mzigo fulani hapo zimeandikwa
Oh, umebeba mzigo ya wizi. Iko represented.
mizigo kama 6.
Umalaya ni mzigo.
Ni mzigo bro.
Oh, unajua unapeana mzigo.
Kuna ujinga, wacha ufala. No. Get your mind from there.
Mzigo,
So ni mizigo. So yes.
Every sin.
So ukiingia hapo ni uchuzi.
Chuki.
Ndio hiyo hata chuki ilikuwa, bro. Wamepanga hivyo.
Wivu,
Tu picha. Unaona zile picha za kina Mary na Tom venye ilikuwa zimechorwa. So such drawings.
Aha.
So na uwezi, You will see them when you're getting into the gate.
You will notice them.
So ukikuja kama unachukia jirani yako, ujue uko na kamzigo.
Chuki, uko na kamzigo kenye.
Kawache hapa leo. Come and give your life to Christ.
We, mizigo unafaa uache hapo ndani ya church ama nje, ama usiingie nazo?
Ah, ni ati ukitoka kwa kanisa, unajua ukiziacha kwa kanisa zinakuwa destroyed.
Usitoke nazo.
Pale kwa church ni kama venye unaonanga tukichoma nini?
Zile tusk.
Zile matasi za ile pale kwa game park. Eh?
Mizigo zinachomwa hivyo kwa church.
So hapo zina disappear. Lakini ukitoka, lakini ukiingia mzee lazima uione.
Kuna kale ngoma kalima ne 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 ne.
Ndio hiyo naijua.
Weka mizigo chini.
Sasa kama ni chuo, unajua watu wanaanzanga vitu pale kwa chuo. So kama watu mnaweza rudi kutoka midterm, nimwambiwe mihadarati itakufanya ukuwe mjinga.
Wacha hapo.
Hiyo ingine.
Hiyo labda ungenganga usishikwe inspection hapo kwa gate. Nyinyi mlikuwa mna inspectiwa kwa gate?
Si tulikuwa na morio fulani mwenye sasa alikuwa wa CU. Unajua sasa chuo.
Muri wa CU ndio alikuwa na inspect?
Ah ah, yeye ndio alikuwa anatubebea stakabadhi.
Oh. Juu hata inspectiwa.
Amependwa mbaya na depa na sisi tunajua hivyo. You know you must know how to use the right candidate to carry whatever you want.
Na kwani na yeye atakubali?
Yes.
Why?
We have other arrangements there in the dormitory. Wewe unaweza kuwa wewe ni mbavu kwa administration, lakini kwa upande wa student sisi ndio tuko na power.
If asipokubali kunaweza kuwa na consequences. Lakini streets
So if you want your things to be easy, alikuwa anatubebea.
That was blackmail.
No, it's not blackmail.
Yeah, it's business.
It's a negotiation. It's negotiation.
Negocios is negocios.
Kabisa. Tulikuwa tunamsaidia sana. Saturday siku ya cleaning na nini na nini. Tuna because he was among the guys who were in power in the student administration. So tunamsaidia watu wanaosha wana
Yani hakuna mali atazunguka ati kuinstall ati watu wa ati cleaning sijui nini.
Yes. If we start bringing challenges, we can instigate and go slow, which will be very hard to manage.
Nini traffic hawatokei,
And he will, yes, and he will be seen to fail in leadership.
barabara hazifagiliwi, drainage zimeharibika.
Hata mwalimu akikuja anashangaa ni nini?
Huyu jamaa afanye mboka huyu.
Kazi una so
Ule jamaa alikuwa in charge chuo yetu wa hizo mamboka alikuwa anaitwa environment prefect. Ulikuwa na piri wa environment.
Oh,
Lakini sasa anauza matenje tao. Hata hakuangi.
he's still so he's among the people who are messing with our climate by bringing a lot of electronics.
Yeah. Hata ashughulikangi na stories za environment sahi.
So tulikuwa na mjamaa kama huo mwenye amependwa. Sisi wengine tungeonekana lazima back.
Lazima dogi sniff. Ujue nini iko.
Jamaa korana. So what we would make sure, we also knew how to give people false information.
Yeah.
So we would be seen with the contrabands by the spies. You know, in our school we had spies.
Yeah. You had spice.
Yes.
Uh-huh.
Kuna majamaa walikuwa na wanaacha wamefunguliwa kawindo fulani ya depa.
Window ya ofisi ama ya?
Yes. Yes, ya ofisi. Sasa wanaenda wanaandika tu vitu wanarusha kwa hiyo room.
Uh-huh.
So
Wanaandika ni kama suggestion.
no, it's not suggestion. Wanaandika sasa, wanaweza sema kama mlifanya kitu. Seme Cliff na Jemo walisneak wakanina nini. So depa akikuja aende alikuwa anakuja anaenda direct kuona kwa ofisi, alafu ndio parade na ile bell.
Inafanyika.
Na hata sometimes he would stage manage the bell isikwanza isiringiwe, ndio akuwe ame review.
What? Hiyo si ni ku abuse. Yaani hiyo ni kama ku delay flight.
Yes.
Juu kuna
Ndio sasa akikuja pale,
ako na notes.
mnashangaa huyu jamaa anasema form 4 East 1 Wilson nini nini was unashangaa huyu jamaa.
Anajua Lakini saa hiyo si ni tension juu kila time tukienda assembly una
So tukaanza kufikiria huyu Morio labda anakujanga chini ya maji. Lakini tukajua kwani na yeye ana operate aje, hata achokagi juu kwani ana life pia ni. So we started doing our own internal investigations.
And how did you find out that one of you, you had moles?
So we decided, because we have noted the pattern of this guy, how he releases this information is just before the parade. So he gets the information before the parade.
Before. Yes.
So we Yes, he would have reacted during the night when he saw it.
Otherwise hakuangi nayo. Yes. Or coming to the assembly direct without first going to the office.
Yes. Yes. So when you know that the pattern, now we tukapanga mambo, tukachunguza sasa ndio. Kuna siku tulilala hapo nyuma ya ofisi yake.
Mjue ni akina nani.
But we also surprised ourselves.
Na zile vitu mli...
No, the guys who are coming to report are the guys you would not think they would report.
What?
Yeah.
Were they your friends?
Yeah, wengine hata ni watu mukipanga wako hapo.
Akia nani? But sasa hii ya kwenda kungojea ndio mjue ni kina nani, si kila mtu alikuwa anajua.
No. That one was what you call a operation.
Yeah.
Ni ile ni kikosi ya watu wadogo ambao hawezi.
Hii ni operation.
So and also how we decided to deal with the guys was no, we did not tell them. So what we used them is we started giving them false information.
For misinforming them.
Yes, that put them into trouble. Anyway, story for another day.
We
Yeah. Yes.
ngori sana.
Si ndio? Kesho naona ni kama ni siku.
Kesho ni siku. Tuonane.